بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان المتلازمان على سيدنا رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. اللهم أخرجنا من ظلمات الوهم وأكرمنا بنور الفهم وافتح علينا بمعرفة العلم وزين أخلاقنا بالحلم واجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. أما بعد، baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma na amani Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, tuendelea na madarasa haya tawfiki ya Allah katika kitabu cha Al-Muqaddima Al-Hadramia ambacho ni fiqhi ya madhehebu yetu, madhhabi ya Imam Shafi'i rahimahullah. Na mwisho tulizungumzia udhu, darasa tatu zilizopita tumezungumzia udhu, sio hususan faradhi za kutawadha, sio kila kitu katika udhu, lakini faradhi tu, sio naam.
Mm. Mm.
Na tulitaja mwisho wa darasa mambo manne ambayo tukasema sunna zake ni bora kuliko faradhi zake.
Mm.
Msikumbuke?
Mm.
Aha, bismillah.
Kwa mfano
Asli tulisema faradhi ni bora kuliko sunna, ndio kawaida, isipokuwa mara nyingine sunna inakuwa ni bora kuliko faradhi.
kuliko sunna. Mm. Angalia mambo mengine,
Mfano
kwa mfano mtu kwa yani kupeana salamu na kwa wenye kujibu ni lazima, na mwenye kutoa salamu ni sunna, lakini
kutoa salamu madhubut, mwenye kujibu ni lazima, lakini mwenye madhubut ni sunna, na mwenye kutoa anapata thawabu zaidi. Huo ni mfano sawa. Mfano mwingine
mfano mwingine kusoma adhana na kusalisha.
kuswalisha, kuwa imamu. Kuwa imamu ni fardhu kifaya, sunna ya adhana ni sunna kifaya, lakini ile kuwa wewe unaadhini ni bora.
Mm.
Maulama wanasema kuadhini ni bora kuliko kuwa imamu, ingawa hapo kuna khilafu katika masala.
Mm. Mwingine ni deni, kulipa deni kama kungojea
Ingine ni deni, ndio kungojea ni lazima yule mtu akulipe, lakini kumsamehe ni sunna, lakini kusamehe ni bora kuliko kufanya nini.
ni bora zaidi.
Wahakadha. Na kutawadha kabla ya time. Aslan masala haya yote tuliyataja hivi kwa sababu ya kutawadha. Maana alikuwa tuzungumzia udhu wakati gani inakuwa ni wajibu, tukasema ni baada ya time ya swala kufanya nini, kuingia, sio? Sasa leo inshallah tutaingia katika sunna za kutawadha. Sunna za udhu ziko nyingi sana. Sunna za udhu ziko nyingi sana. Hapa Kenya kuna mmoja wa maulama, mmoja wa mashekhe wa Kilamu anaitwa Said Ali Badawi. Alikuwa yani wa zama hizi, yani mtu hata hajapita yani miaka 50 takriban. Alikuwa ni mtu yajua fiqhi sana. Sasa siku moja akisomesha wanafunzi wake akawaambia nani, yani akawapa kama mtasema vipi mashindano, akamwambia kesho kila mtu awe ameandika sunna za kutawadha, atakaye kuja na sunna nyingi tampa zawadi. Wakaja siku ya pili wanafunzi, watu washaandika, huyu ameandika 20, huyu ameandika 30, huyu ameandika kadha, huyu ameandika kadha. Wakiangalia hakuna mtu labda alopita zaidi ya 50. Yeye shekhe akawapa sunna 140. Akawatajia sunna za udhu 140. Subhanallah. Kwa yani sunna za udhu kihakika ziko nyingi, ziko nyingi. Naam. Sasa la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Asema shekhe faslun fi sunani udhu. Kisha kabla ya kuingia hapo tutataka tutanabaishe jambo. Jamani hii elimu imekuja, maulama wamekuja. Manake elimu imekuja kwa Kiarabu. Kuna maneno ambayo Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alikuwa akitumia, maana yake wakati ule akikusudia Bwana Mtume ni tofauti na maana yake walipokuja wanazuoni wakatumia. Na hii masala haya nishawahi kuwatajia kitambo, mwanzo tukianza ile madarasa kule ya Risala. Kwambia neno sunna, neno hili sunna, ukisikia hii ni sunna, linakuja kwa maana tofauti tofauti kulingana na makusudio yule mzungumzaji, ama tukisema kulingana na ile fani ama darasa mnalosoma. Ukisikia hii ni sunna bwana, katika elimu ya hadithi, maana yake ile ni hadithi. Hii ni sunna, yaweza kuwa hata Bwana Mtume hakufanya wala hakuzungumza, ameketi ikafanyika mbele yake, ile inaitwa nini? Sunna katika elimu ya hadithi. Sawa? Katika la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, katika sera labda ukisikia sunna ni ile maisha ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi, sifa zake Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi.
Lakini katika fiqh ukisikia sunna haimaanishi ni kitu alichofanya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Inamaanisha sunna. Bwana, hii ni sunna, maana yake hii ni sunna kuwa ukifanya upata thawabu, usipofanya hupati dhambi. Hiyo ndo maana ya sunna kwenye elimu ya fiqh. Yaani kwa hivyo hapa sisi tukiambia sunna haimaanishi kwa kila kitu amekifanya nani? Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam amekisema, la. Na ukitaka haki nitakuuliza. Mfano hivi sasa sisi tumeketi hapa. Saa ngapi sasa? Saa 6 na dakika 20, 25, sio? Mtu akisoma qul huwallahu ahad ni sunna ama si sunna? Wewe umepokea wapi kwa Bwana Mtume time kama hii ni siku kama hii amesoma qul huwallahu ahad? Lakini haijapokewa, haijaja kwenye hadithi ati wakati kama huu Bwana Mtume alifanya nini? Alisoma qul huwallahu ahad. Hapa nataka kidogo akili iitwaje zifunguke, zifahamu mambo fulani. Hili jambo ni sunna, haimaanishi kuwa ameifanya. Ni sunna maana yake unapata thawabu. Mbona upate thawabu? Maana kuna dalili nyingine zimeashiria kwa hili ni jambo je? Jambo jema. Wewe hivi sasa ukitoka pale nje ukapata mtoto ukampa zawadi, imekuja katika hadithi gani kuwa wakati kama huu Bwana Mtume ametoa ile? Takwambia ni sunna ile. Lakini imekuja katika hadithi gani? Ndiyo, imekuja katika hadithi nyingine, kuna siku au Bwana Mtume alikuwa na kawaida akirudi pale Madina akikutana na watoto anawafanyisha mashindano kidogo, anawashindanisha kisha anawapa vizawadi. Lakini haikupokea kuwa siku kama leo wakati kama ule. Kumaanisha kitendo kama kile bidhabti kwa ile sifa ambayo umekifanya labda hakukifanya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini bado tunakiita nini? Ni sunna. Kwa hivyo ni tofauti. Mara nyingine kusema bwana hii sunna ya Mtume, yaweza kuwa anamaanisha hiki ni kitendo cha Bwana Mtume. Lakini mara nyingine naweza kusema hii sunna ya Mtume na nikusudie ni kitu ambacho mtu anapata thawabu kwa kukifanya na hapati dhambi kwa kuacha, hata kama ni jambo ambalo Bwana Mtume hajafanya. Mfano kama hizi zinaitwaje hizi zinaitwa children's home. Ushawahi kusikia children's home? Children's home. Nyumba za mayatima. Ni jambo mwenye kufanya pale na akalea mayatima wale. Kwa ile namna anaolea, ndiyo kulea mayatima imekuja hadithi, lakini nasema kwa ile namna mpaka akawasomesha maskuli na nini, anapata thawabu anapata. Je, Bwana Mtume amefanya? Hakufanya. Amejenga children's home. Ndiyo Bwana Mtume amehimiza kulea mayatima, lakini amejenga nyumba yao? Lakini twasema ni jambo zuri na ni sunna kwa sababu kuna dalili ambazo zimeashiria kule ni jambo je? Jambo jema. Tumeelewana hapa? Sawa. Kwa hivyo hapa faslun fi sunani ludhu. Fasli katika sunna ya udhu tutasoma. Bismillah. Faslun.
Anasema Sheikh rahimahullahu, faslun fi sunanil wudhu wa sunanuhu asiwaku thumma
Thumma tasmiyatu
tasmiyatu maqrunatan
binniyati
binniyati ma'a awwali ghasilil kaffain
watalaffudhu
watalaffudhu biniyya wastishabuha biqalbihi fa in taraka tasmiyata fi awwalihi walau amdan ata biha qabla faraghihi minhu fayaqulu bismillahi fi awwalihi wa akhirihi kama fil akli washurbi thumma ghaslul kaffain fa in lam yatayaqan tuhurahuma kuriha ghamsuhuma fil ma'il qalil wa ma'il qabla ghaslihima thalatha marrati thumma al-madmadatu
Naam. Thumma al-madmadatu
thumma madmadatu
thumma al-madmadatu
thumma al-madmadatu thumma al-istinshaq. Wal afdalu al-jam'u bainahuma bi thalathi gharafati
Yatamadmadu.
yatamadmadu من كل غرفة ثم يستنشق بباقيها، والمبالغة فيهما لغير الصائم.
Bibaqiha. Naam, mpaka hapo tosha, maana ndefu. Anasema Sheikh rahimahullah, faslun fi sunan alwudu. Hiki ni kigawanyo cha sunna za nini? Sunna za udhu, sunna za kutawadha. Naam. Nasema wa sunanuhu asiwak, na sunna za kutawadhi, sunna za kutawadha ni kupiga mswaki. Ni kupiga nini? Piga mswaki. Imekuja katika hadithi nyingi fadhila za mswaki jamani, hadithi nyingi tu. Mpaka mmoja mashekhe zetu alikuwa akisema, fikiri mmewatajia, tukizungumza mambo yanayofungamana na mwili wa mwanadamu. Kumbuka tukizungumza ni sunna mtu apige mswaki, tukasema wakati gani si sunna, wakati gani ni haramu, kumbuka. Baadhi ya mashekhe zetu wakisema, wewe fanya hivi, ukitaka kumshinda shetani, nunua miswaki mingi, weka mswaki kwenye mfuko, kwenye kanzu hii, kwenye kanzu nyingine weka mswaki, pale chooni kwako weka mswaki, sehemu yako kawaida unaotawadha weka mswaki, msikitini kama hapa hivi, labda pale dirishani pale waweza kuweka mswaki, maana kila siku swali hapo. Yani wewe hata ukija ukisahau una sehemu nne akiba, ama siku mswaki mmoja utapotea, una nini? Maana ni fadhila jamani, ni fadhila za bure. Wewe chukua mswaki, ukifanya tu hivi fadhila, swala yako inakuwa zaidi bora kuliko mtu mwingine. Yani mtu akiswali rakaa mbili kwa mswaki, Bwana Mtume anasema katika hadithi, mwenye kuswali rakaa mbili kwa kupiga mswaki ni bora kuliko mwenye kuswali rakaa 70 bila mswaki. Kalia fadhila hizi. Sisi uketi hapa tukasikia fadhila hizi na hata hatujali. Wallahi inashangaza. Maana ni fadhila ambayo wewe hufanyi kazi yoyote akhi. Hata hakuna uzito, ni ile tu kuonyesha kwa wewe ni mja wa Mwenyezi Mungu basi. Ni ile tu kunyenyekea, kujinyenyekeza, kujishukisha tu kwa wewe ni mja wa Mwenyezi Mungu basi, yakupa thawabu yako. Subhanallah. Lakini naona mtu aweza kuwa yeye yuko tayari avute masigara, mtu avuta masigara, lakini yaona haya kutumia mswaki mbele za watu, anaona kama ni uzamani au uchafu au. Subhanallah, ajib. Almuhim, wa sunanuhu asiwak. Sawa, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Na baadhi ya maulama wakwambia kwanza utaosha mkono upige bismillah kisha ndio ufanye nini? Upige mswaki. Wengine wakwambia la, kwanza utapiga mswaki kisha ndio upige bismillah kisha uendelee na nini? Na inaitwaje? Udhu wenyewe. Maulama wamekhtalifiana ndani ya madhehebu yetu, lakini hilo si jambo kubwa. Sema wasunanuhu asiwak, na sunna ya udhu, miongoni mwa sunna za udhu ni nini? Piga mswaki, thumma tasmia, kisha kupiga bismillah, kisha kupiga bismillah. Na ni bora hapa upige bismillah kikamilifu, sema bismillahir rahmanir rahim, piga bismillahir rahman. Isipokuwa mtu akiwa na janaba, mtu akiwa na janaba tumwambia bora yeye afanye nini? Aseme tu bismillah. Tumeelewana vipi? Yani mtu ana janaba, maana mtu ukiwa na janaba sio ataka kwenda kuoga. Kabla ya kuoga, kama itakavyokuja inshallah tutazungumzia namna ya kuoga na sunna zake. Ni sunna utawadha. Sasa pale ukitaka kutawadha ni sunna ufanye nini? Upige mswaki. Sasa ni sunna upige mswaki, ni sunna utawadha, kwa hivyo ni sunna upige bismillah. Na bismillah, na wewe una janaba, bora ufanye tu nusu bismillah badala ya kusema bismillahir rahmanir rahim. Ndio bora, ndio bora. Sawa? Nasema thumma tasmia, kisha kupiga nini? Bismillah maqrunatan binniya. Ile bismillah ikiwa imeshikana na nia ya kutawadha. Wewe piga bismillah huku kwa akili unatia nia, haya mimi na sasa naanza na sunna za udhu. Naanza na sunna za nini? Za udhu. Umeelewana? Nasema thumma tasmiya maqrunatan binniyati ma'a awwali ghasli al-kaffaini, pamoja na mwanzo wa kuosha nini? Viganja. Hapo sasa ushapiga mswaki wako. Piga bismillahir rahmanir rahim, huku wafanya nini? Waosha viganja vyako. Umeelewana? Kisha asema shekhe watalaffudhu binniya. Ona kuosha viganja ni sunna. Kisha asema watalaffudhu binniya. Watalaffudhu binniya, na kutamka ile nia. Kutamka nia pia nini? Sunna. Kutamka nia. Kama tulivyotanguliza, nafikiri tumetaja katika vitabu vyote vile viwili kuwa katika madhehebu yetu kutamka nia ni sunna, na Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam nia aliitamka katika hija.
Alitamka bila wasiwasi, sema nawaitu alhajja au alumrata lillahi wa ahramtu bihima, na nimehirimia hiyo nini, hiyo umra au hija. Sawa. Kwa hivyo ni sunna kutalaffadh kwa nia bila ishkali katika madhehebu yetu. Asema watalaffudhu binniyati wastishabuha, na ile nia kuivuta. Nini maana ya kuvuta nia? Kwenye kutawadha tulisema pia lazima uivute. Wakumbuka tukisema wastishabu niyati hukman,
Yani nia iwe kwa moyo, yani pasina
Ile istishabi iliyotangulia tulizungumza katika darasa ya mwisho ilikuwa ni maana yake nini? Tulisema kuvuta nia. Sisi tumesema kuvuta nia kwa aina mbili au hata aina tatu. Tuseme istishabuha, yani kuivuta ile nia. Kwenye darasa iliyopita tulizungumzia istishabuha hukman, kuivuta nia kihukmu. Tukasema maana yake nini? Ni usifanye kitu kinachopingana na udhu, sio? Hapa istishabuha hapa, ona kwenye ile kitabu uliosoma nuskha ya kwanza, hii kopi yetu imekwambia tu wastishabuha, lakini ile kopi uliosoma nafikiri Amiri hapa ataona wastishabuha bilqalbi. Wastishabuha bilqalbi, ulisoma hivyo, wakumbuka? Wastishabuha hii hapa biqalbihi, na kuivuta ile nia kwa moyo wake. Maana ya kuivuta kwa moyo wake ni tofauti na ile maana ya kule. Maana ya hapa ni kuwa yani wewe kila wakati uwe unafanya nini? Unaikumbuka ile nia, yani uwe na khushu, uwe na hudhuri, akili yako iwe pale katika kutawadha, akili yako iwe pale katika nini? Katika kutawadha. Sawa, ni katika sunna hizo. Kisha asema shekhe, fa in taraka at-tasmiya fi awwalihi, ikiwa mtu atawacha bismillah mwanzo wake, hatasema bismillah, hatasema nini? Bismillah mwanzo wake. Asema shekhe, walau amdan, hata kama ni kwa kusudi, hata kama ni kwa kusudi, atabiha qabla faraghihi, atabiha qabla faraghihi, ataileta hiyo bismillahi kabla ya kumalizana na nini? Na kutawadha. Wewe uko katikati, umeosha uso umesahau kupiga bismillah, ama umewata kusudi kabla ya kumaliza miguu, sio kabla ya kumaliza miguu. Hapa sema kabla ya kumaliza, sio nini maana ya kabla ya kumaliza? Maulama wanatuambia kabla ya kumaliza ile dua ya baada ya udhu. Maana itakuja si ni sunna pia upige dua baada ya udhu. Yani wewe hata kama ile bismillah hujaipiga, ukaosha uso, ukaosha mikono, ukapangusa kichwa, ukaosha miguu, bado hujaomba dua, tutakwambia bado wewe udhu haujafanya nini? Haujamaliza. Kwa hivyo sasa waweza kupiga bismillah. Sawa eh? Utasema vipi? Asema shekhe, fayaqulu, basi yule mtu atasema, nafikiri hii bismillah maarufu sio? Tukiambiwa adabu za kula tutajua, tutaambiwa utasema vipi? Bismillah fi awwalihi wa akhirihi. Ama inaweza kuwa bismillah awwalahu wa akhirahu. Kwenye kitabu chetu amekwambia bismillah awwalahu wa akhirahu. Angalia, bismillah awwalahu wa akhirahu. Hapa uliposoma pale mwanzo alikwambia bismillah fi awwalihi wa akhirihi. Tumeelewana? Ni sunna. Sawa, angalia hapa akwambia nini? Kama fil akli, kama katika kula, washurbi, na katika nini? Kunywa. Maskini wewe ulikuwa wala ukasahau kupiga bismillah mwanzo, labda ulikuwa na njaa sana, ama unataka kunywa maji ukasahau kupiga bismillah, ukafanya nini? Ukasahau, basi katikati, kabla ya kumaliza kile kitendo, kabla ya kumaliza kula, kabla ya kumaliza kunywa, ni sunna ufanye nini? Upige bismillah. Lakini sasa jamani, si eti lakini hii ujue yeye ametaja tu kwenye udhu, sio? Na akaashiria pia kwenye kula na kunywa. Maulama watuambia hii ni kwa amali yoyote ambayo ina vitendo vingi, ni kwa kitu chochote ambacho kina vitendo vingi. Wewe una kitu chochote ambacho kawaida unafanya, yani ni ibada, sawa, ama ni kitu ambacho ni sunna upige bismillah, ukaghafilika katikati ukakumbuka, basi ni sunna ufanye nini? Upige bismillah aina hii. Kwa hii si khas kwa kula na kunywa na kutawadha, hata kuoga. Kuoga ni sunna upige nini? Sunna upige bismillah. Ah bwana, mwanzo mimi mmesahau, mmeghafilika. Ah, sio na wasiwasi bwana, sio na wasiwasi. Mwanadamu ya akhi, mwanadamu. Ehe, mfanye nini? Piga bismillah hii. Sema bismillah wala huwa akhirahu. Sawa? Hii uchukue ni kaida, hii ni sunna. Sio tu katika kufanya nini? Katika kula na kunywa, bali katika amali zote ambazo ni amali, yani amali inayofungamana na vitendo vingi. Mfano wewe waandika, sema ni sunna ukiwa waandika, anza na bismillah. Ni sunna ukiwa waandika mambo muhimu, ama umeingia kazini asubuhi, unataka kufanya kazi, unataka kuchukua riziki yako, wajenga, ni riziki ile, sio? Wapika. Angalia, wajua sisi tulivyokatishwa na dini ndo mambo kama haya tunaona kama ambaye hayana faida, lakini la, Asli mambo kama haya ni mambo ambayo sisi tuweza kuyageuza yakawa ni ibada. Ha? Mtu yuapika, hususan mtu kama aitwaje Amiri hapa, yuapikia nani? Pikia wanafunzi. Op, pale wewe atia nia nzuri na ukianza kazi yako piga bismillah. Piga bismillah. Wewe uko pale lakini unapata thawabu kutoka mwanzo mpaka mwisho. Sasa ameanza kupika maskini akasahau kupiga bismillah. Haina neno. Katikati ya mapisha anasema bismillah awwalahu wa akhirahu. Sawa? Eh? Asema shekhe, thumma ghaslul kaffaini, kisha ni kuosha mikono viganja, yani viganja viwili, kisha ni kuosha viganja viwili. Sawa? La ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Na viganja ni mpaka hapa, angalia kwenye hii mifupa, viganja tu, si vaitwa viganja, sawa? Viganja au vitengele, vitengele viwili vya mkono, sio? Na kiganja maana nafikiri ni kwa hivyo hiki chote inaitwa kitengele. Kitengele hii chote, yani mbele na nyuma, lakini kiganja nafikiri ni kwa mbele tu, sio? Naam, wallahu a'lam. Asema Sheikh, thumma ghaslul kaffaini, kisha ni kuosha nini vitengele viwili. Kisha asema, yani hii ni sunna. Hii nini? Hii ni sunna. Asema fa in lam yatayaqan tuhrahuma. Sasa hapa masala haya ni masala yanayofungamana na kuosha nini? Na kuosha hiyo mikono miwili. Kuna maelezo kidogo. Manake yawezekana wewe una hakika kuwa mikono yako ni safi. Umetoka kuyaosha, umetoka pale umekula, ukamaliza kula, mikono yako ni safi. Sasa unataka kwenda kutawadha, je, ni lazima uoshe mikono ama vipi? Sasa akamwambia Sheikh, fa in lam yatayaqan tuhurahuma, ikiwa mtu hana yaqini, ikiwa mtu hana nini? Hana yaqini utahara mikono yake, yani hana uhakika kuwa mikono yake ni tahir, ama hivyo vitanga vyake kama vitengele vyake, hana yaqini, hana hakika kuwa vile vitengele vyake ni safi. Asema shekhe, kuriha ghamsuhuma fil ma'i, ni makuruhu sasa wewe ile mikono utie kwenye nini? Kwenye ndoo. Maana imekuja katika hadithi Bwana Mtume anasema mtu akilala, akiamka kutoka usingizini asitie mkono wake ndani ya chombo mpaka mkono aoshe, yani uoshe nje, kwa sababu hajui sehemu gani mikono yake imelala. Li'annahu la ya'lamu aina baitat yadahu, kwa sababu yeye hajui ile mikono yake imelala wapi. Tumeelewana? Sawa. Kwa hiyo sema shehe, fa in lam yatayaqan tuhrahu, ana mili waandika. Akiwa hana hakika kwa ile mikono ni safi, tutakwambia haya, makuruhu utie kwenye ndoo. Ni makuruhu utie kwenye nini? Kwenye ndoo. Hii ni ikiwa huna hakika. Sawa? Anasema kuriha ghamsuhuma fil ma'i al-qalil, fil ma'i al-qalil, ni makruhu kutia ile mikono kwenye maji kidogo, yani kwenye ndoo kama hii hapa pekee utie mkono, makruhu, sio haramu, sio nini? Sio haramu, manake hauna hakika kuwa ile mikono imenajisika. Lakini akiwa na hakika, tuelewane, akiwa na uhakika kuwa mkono ni safi tumwambia, akiwa na uhakika kuwa mkono ni safi tumwambia sio makuruhu kufanya nini, kuyatia, lakini ni bora zaidi ungeosha nje kisha ndo fanya nini. Tumeelewana ama hatujaelewana? Hivyo mimi nina hakika mkono wangu ni safi, tukwambia ndio, una hakika mkono wako ni safi, lakini ni sunna bado uoshe. Lakini nina hakika, anakuambia lakini ni sunna bado uoshe. Sasa mimi sina uhakika, tukwambia sasa ni makuruhu utie mkono bila kufanya nini, kuyaosha. Sawa? Asema Sheikh, fil ma'il qalil wa ma'i'in, wa ma'i' yani na kitu cha maji maji, ma'i' ni kitu cha maji maji, maziwa labda wewe utie mkono ndani ya maziwa na huna uhakika kwa ile mkono wako nini, huna uhakika kwa mikono yako ni misafi, tukwambia ile ni makruhu utie mkono kwenye maziwa ya akhi, labda utanajisisha, unaelewa, taharibu yale maziwa, kwa hivyo ni makruhu ufanye nini. Anasema wa ma'i'in, ma'i' maana yake ni kitu cha maji maji. Anasema lakini huu makruhu ni mpaka wakati gani? Anasema gabla ghaslihima thalatha marrat, gabla ghaslihima thalatha marrat, kabla ya kuosha ile mikono mara ngapi? Lau wewe sasa, mimi ndio hivyo, mmeamka kutoka usingizini, ama sina uhakika, mmeghafilika, da mkono wangu umenajisika ama haija najisika, tumesema kutia kwenye ile ndoo ni makruhu, sio? Sasa nikitaka makruhu uondoke, ambia osha ile mikono mara ngapi? Mara tatu. Mara tatu. Maana katika hadithi imekuja falyaghsilhu thalathan, basi aoshe ile mikono yake, au falyaghsilhuma thalathan, aoshe ile mikono yake mara ngapi? Mara tatu. Tumeelewana? Haya. La ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah.
Lau akiosha mara moja, je, umakruhu unapotea?
Mm.
Lau akiosha mara moja, je, umakruhu unapotea?
Mm.
La, umakruhu haupotei. Hapa tutasoma kidogo, maana twasoma soma kidogo kidogo pole pole, sio? Kwenye hadithi Bwana Mtume amesemaje? Anasema yoyote ambaye amelala, yani akaamka kutoka usingizini, basi asitie mkono yake kwenye mpaka aoshe mara ngapi? Kwa sababu hajui mkono wake mlala wapi, sio? Bwana Mtume hapa amekwambia mpaka aoshe mara ngapi? Wewe ukiosha mara tatu kweli ushatimiza amri yako?
Mm, kabisa.
La. Ukiosha mara moja? Oh, nimesema ukiosha mara tatu eh?
Ah ah. Eh.
Ukiosha mara moja umetimiza amri yako. Kwa hivyo bado kama ambaye ile katazo li, ndio maana tukasema bado makruhu unabaki. Ndio maana tukasema bado umakruhu unafanya nini? Sijui kama tumeelewana hapo. Umesikia bana, angalia baada ya swala ni sunna ulete tasbihi mara 33. Wewe ukileta mara 30 bado haijatosha. Umepata thawabu za tasbihi tu za kawaida, lakini zile thawabu khas zilizowekwa kwa ajili ya tasbihi mara 33 bado hujatimiza amri ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akitaja amri akaifungamanisha na idadi, basi ujue hautakuwa umetimiza ile amri mpaka ufikishe ile idadi ambayo Bwana Mtume amefanya nini? Ameitaja. Tumeelewana? Ndo hapa sasa. Maana Bwana Mtume akwambia usiingize mkono mpaka uoshe mara tatu. Tukwambia hata kama baada ya mara moja utakuwa na uhakika mikono ni misafi, kwambia lakini bado hujatimiza amri ya Bwana Mtume, kwa hivyo umakruhu bado uko pale pale. Sawa? Naam. Wallahu a'lam. Kwa hiyo haitoshi mtu kuosha mara moja, tutamwambia bado umakruhu uko pale pale. Na hapa tunazungumzia mtu ambaye hana uhakika kwa mikono yake ni tahir ama ni najisi. Ama mwenye uhakika, mtu ana uhakika na mtu labda ana uhakika, la ilaha illallah Muhammadur rasulullah, mtu ana uhakika kuwa mikono yake ni najisi, ana hakika kuwa mikono yake imenajisika, sawa, atafanyaje? Tutakwambia ni haramu kutia nini, ni haramu kutia mikono yako kwenye maji kidogo. Wewe una ndoo, mikono yako ni michafu, ina damu, ni haramu kutia mkono. Osha mkono nje. Watu wengi wanakosea, anatia mkono ndani ya nini? Ile ukitia, nafikiri tumezungumza katika kitabu kile cha pili, ukitia tu mikono yale maji yamefanya nini? Yamenajisika, ushaharibu maji. Hawataki kusoma watu. Watu hatutaki kusoma sisi wengi, kusema tu kweli ni majahili kwa mambo kama haya. Manake mtu yadhani nikitia ndo na uosha ule mkono, ewe kumbe umechafua maji kwanza. Kisha ilikuwa labda mkono umeingia damu labda sehemu moja peke yake, wewe ulipotia si umenajisisha maji, yale maji yamenajisisha mikono na sehemu yote ile ingia. Shahari. Tumeelewana? Na
Pengine kuruka.
itaruka ikachafua nguo. Mitihani akhi, watu hatutaki kusoma. Sawa? Kwa hiyo mtu la ilaha illallah Muhammadur rasulullah, ikiwa ana uhakika kuwa mikono yake ni michafu, basi ni haramu kuyatia mikono kwenye nini? Kwenye maji kidogo. Sawa? Ama maji ikiwa ni mingi kwenye swimming pool, kwenye bahari, haina, hakuna umakruh wala hakuna uharamu. Maana maji hayatanajisika kwa namna yote, sio? Isipokuwa tu mpaka ikiwa ile najisi nyingi, basi si sana. Kisha asema shekhe, thumma almadmadatu, thumma almadmadatu. Kisha yani sunna nyingine nini? Kusukutua. Naona hapa sunna yamezipangilia. Kwa hivyo kwanza anza na swaki, kisha piga bismillah pamoja na kuosha nini? Mikono. Kisha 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 kisha. Sawa? Hivyo hizi sunna ni kwa mpangilio. Sema thumma almadmadha, kisha nini? Kusukutua. Naona ni sunna kusukutua. Sunna kufanya nini? Kusukutua. Thumma alistinsha, kisha sunna nyingine ni kutia maji wapi? Puani. Sawa? Kutia kusukutua, yani almadmadha, ukamilifu ni vipi? Maulama watuambie. Ile kutia maji tu, ukachukua maji ukatia kwenye mdomo, asli ya sunna unapata. Ndio tumeelewana. Ukitia maji tu kwenye mdomo, kusukutua sisi tumezoea ni utie maji uyazungushe zungushe mdomoni kisha ufanye nini? Uyateme, sio? Kwambia la, hii ndio kusukutua ya ukamilifu. Lakini ile ya kupata ile sunna ndogo zaidi, fanya nini? Kwa maji tia tu puani, hata kama utayameza, tia majini, tia mdomoni, hata kama utayameza.
Nakwambia umepata ile sunna ya kusukutua, ile sunna ya asli ile. Lakini sasa utasema huyu adhafu imani, ile imani yake ndo yani thawabu zake ndo za chini zaidi. Sawa? Hiyo ni itoje kufanya nini? Kusukutua. Thumma al-istinshaq, kisha la ilaha illallah Muhammadur rasulullah, kisha ni kutia maji puani, kisha ni kutia maji puani. Sawa? Na kutia maji puani. Na kutia maji puani maarufu, ni bora utie kwa la ilaha illallah, utie kwa mkono wa kulia, kisha utoe kwa mkono wa kushoto. Sawa, unatia maji puani hivi kwa mkono wa kulia na unatoa kwa nini? Kwa kushoto. Sawa, thumma al-madmada thumma al-istinshaq. La ilaha illa Allah Muhammadur rasulullah. Jambo tu tutanabaishana jamani. Kwanza kabisa kutia maji puani ni bora kuliko kusukutua. Kutia maji puani ni bora kuliko kusukutua. Kwa nini? Kwa sababu ile khilafu iliyoko katika uwajibu wa kutia maji puani ni kubwa kuliko khilafu ya kusukutua. Yaani ndani ya madhehebu yetu kuna khilafu, ama kuna baadhi ya maulama wanakuambia kuwa kutia maji puani ni wajibu, lakini kusukutua ni khilafu ya madhehebu mengine. Basi ikawa kuchunga ile khilafu ya kutia maji puani ni muhimu kuliko kuchunga khilafu ile madhehebu mengine. Sio kama hapa tumefahamiana. Kwa hivyo kutia maji puani ni muhimu zaidi, maulama watuambie. Umeelewana? Ni sunna, ndio ni sunna, lakini kuna khilafu. Thumma al-istinshaq, kisha kuna kutia maji wapi? Kutia maji puani, kama tulivyosema, na kutoa inaitwa istinthar. Kutoa inaitwa istinthar. Kutoa yale maji puani utoe kwa mkono wa kushoto. Yaani sawa, unatia kwa mkono wa kulia, unatoa kwa mkono wa nini? Wa kushoto. Kisha anaeleza sasa namna ya kusukutua na namna ya kutia maji puani. Akwambia hivi Sheikh rahimahullah, wal afdalu, na namna bora zaidi ya kusukutua na kutia maji puani nini? Aljamu bi thalathi gharafat. Aljamu bi thalathi gharafat ni kujumuisha, yani kujumuisha kutia maji puani na kusukutua, kusukutua na kutia maji puani ni kujumuisha kwa machoto matatu ama kwa mateko matatu. Sawa, kuchota mara tatu yani. Vipi yani? Manake mtu unaweza kuchukua maji usukutue, kisha uchukue maji tena ufanye nini? Utie wapi? Watu wengine wafanye hivi. Sio? Bora ni ufanye hivi. Uchukue mchoto wa kwanza. Ule mchoto wa kwanza kidogo utie wapi? Mdomoni, usukutue. Kisha yale yalobakia unatia wapi? Puani. Tumeelewa? Hii ndio njia bora zaidi, ndio hadithi iliyo sahihi zaidi. Sawa? Lakini ukifanya zile njia nyingine, kuna hadithi nyingine dhaifu dhaifu ziko zile, takwambia umepata asli ya sunna, lakini hii ndio njia bora zaidi. Ndio nakwambia hapa wal afdalu, na bora zaidi. Bora nini? Aljamu bi thalathi gharafati, ni kujumuisha baina ya machoto, yani kujumuisha kwa machoto mangapi? Matatu au mateko matatu. Yatamadmadu min kulli gharfa, anatamadmad, anasukutua kwa kila mchoto kutokana na kila nini? Kila teko. Min kulli gharfa, thumma yastanshiqu bibaqiha, kisha anatia maji puani kwa yale maji yalobakia katika ule mchoto. Tumeelewana? Haya. Kisha asema miongoni mwa sunna pia za kusukutua na kutia maji puani, akwambia wal mubalaghatu fihima li ghairi saimi. Wal mubalaghatu, yani na kufikisha maji mpaka kwenye koo. Ukisukutua hususan ukiwa watoka kuamka, ni bora ufikishe maji mpaka kwenye koo. Ile sisi tunahitaji kisha hivi. Almuhimu ni kufikisha maji mpaka kwenye nini? Kwenye koo. Mubalagha yani kuvuka, mubalagha ni kufanya kitu kwa sana, kwa undani sana, kama hivyo, kupitisha mpaka. Sasa ni sunna ulete mpaka hapo. Tena hususan kama nilivyosema, ikiwa ni asubuhi watoka kuamka. Sawa? Unaleta maji mpaka hapo. So unatoa. Na pia kwenye pua ni hivyo hivyo, eh? Ukitia maji puani ni sunna yale maji uyavute kidogo mpaka ufike sehemu ile pale uanze kusikia kidogo kuna maumivu kidogo. Ni sunna. Kisha ndo atoa. Tumeelewa? Na ile yasaidia, ile yaondoa homa. Jaribu uone. Yaani mafua mafua ile upatikana na mafua ile. Ikiwa wafikisha maji mpaka hapo kwenye pua, upatikana na mafua. Nadra sana kupatikana na mafua. Kufanya nini? Si ngumu. Usipandishe mpaka ndani sana ukasikia maumivu sana. La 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 la, kidogo tu.
Mimi ndio naipeleka siku ambayo nikifisha hapo Uchungu sana.
Kidogo tu. Labda nyinyi mvuta sana. Usivute sana, vuta kidogo.
Ndio naogopa mara nyingine ukiwa hapa naregesha hapo hapo.
Vuta kidogo. Haya, asema wal mubalaghatu fihima li ghairi saim, na aitwaje kubalighisha katika hiyo kusukutua na kufanya nini na kutia maji puani, lakini angalia li ghairi saim, kwa mtu ambaye hajafunga, kwa ambaye hana saumu. Mwenye saumu ni makuruhu kufanya nini? Kufanya hii mubalagha, kuleta maji mpaka huku kwenye koo na kupandisha maji huko kwenye pua ni makuruhu kwa mwenye saumu. Yeye sunna kwake ni kusukutua tu kama kawaida. Lau atatia maji alete mpaka kwenye koo, kisha baadhi ya maji yafanye nini?
Tena.
Yapite, saumu yake imebatilika. Tumeelewana? Tumeelewana, isipokuwa ikiwa ana najisi na ile najisi haitoki mpaka afanye nini? Hata kwamba sasa najisi ni lazima utoe, na kwa lazima ufikishe maji pale. Tumeelewana maji elewana? Hakika. Masala ya mwisho kumalizia nayo, manake hapo ndo umesoma mpaka hapo, sio tutakoma hapo, lakini masala tu ni kuwa nimeashiria kuwa ni sunna, yani hizi sunna hizi ziletwe kwa mpangilio, uanze na hii kisha hii kisha hii kisha hii kisha hii. Sasa lau mtu ataanza bismillahirrahmanirrahim kisha aruke ile, yani aharibu taratibu, apate thawabu. Tutamwambia kama ambaye hujafanya. Yani mfano wewe ume nini? Mtaje la ilaha illallah Muhammadur rasulullah. Umeosha, yani umetia maji puani kabla ya kufanya nini? Kabla labda ya kuosha mikono. Tukwambia haihesabiki kama umetia maji puani. Ile sunna kama ambaye bado hujafanya nini? Hujaifanya. Maana yake pamoja na kuwa ni sunna kuosha mkono, lakini ujue ule utaratibu pale pia ni muhimu. Yani utaratibu ukikosekana tutakwambia kama ambaye haujafanya nini? Utaratibu ni muhimu hapa. Haiti utaratibu ni sunna hapa, ndio utaratibu ni lazima kwa namna fulani yani. Lakini sasa kwa Kiswahili sijui yani kama kusema
Ametaja hiyo kama yani ametaja yani direct hivyo kwamba hiyo taratibu yani ameelezea Mtume
nani?
hiyo kama.
Imekuja kwa istinbati ya wanazuoni, imekuja kwa istinbati ya wanazuoni kuwa alikuwa hakadimishi, inaitwaje, kutia maji puani kabla ya inaitwaje, kabla ya kuosha mkono. Sasa wewe ukija ukitia maji puani na hujaosha mikono, umeharibu nini? Taratibu. Umeelewa? Na kwa hiyo maulama wakafanya istinbati kuwa hapa bwana, huu taratibu ni lazima ili upate thawabu. Na imekuja yani hadithi nyingi maulama, yani inaitwaje, masahaba wakitawadha kisha wanasema huu ndio udhu wa bwana Mtume, waliona kuwa ule utaratibu umefanya nini? Umelazimika. Pamoja na tumejua kuwa hivi si vitu vya wajibu, kwa hivyo upati dhambi, lakini nitakwambia ni kama ambaye ile sunna hujafanya nini? Hujaifanya. Sawa. Inshallah Mungu atupe uhai na uzima, tutaendelea kutoka hapo na sunna zilizobakia. Sallallahu ala sayyidina Muhammad an-nabiy al-ummi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi awwalan wa akhira.